Mawaziri wa fedha pamoja na mawaziri wa jinsia kutoka nchi 22 za Afrika. Na mkutano huu ulifunguliwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama tulivyosema, lengo la mkutano huu ilikuwa ni kuwakutanisha mawaziri hawa wanaohusika na Wizara za Fedha na Jinsia ili waweze kupata semina na uelewa wa pamoja katika kuweka mipango na bajeti ambazo zitaakisi ajenda ya Jukwaa la Kizazi Chenye Usawa, kwa maana ya usawa wa fursa za maendeleo kati ya wanawake na wanaume. Katika nchi zetu za Afrika tunaona tunaweka mipango, lakini unakuta mipango hii wanaopata fursa ya kuendelea zaidi basi wanakuwa ni kina baba wanaume kuliko wanawake. Wanawake hawa wanakuwa wanafanya shughuli nyingi za kimaendeleo, lakini hazijarahisishwa. Kwa mfano, hawajapewa zana za kisasa za kufanya kazi zao za majumbani. Katika nchi zetu za Afrika tunaona tunaweka mipango, lakini unakuta mipango hii wanaopata fursa ya kuendelea zaidi basi wanakuwa ni kina baba wanaume kuliko wanawake. Wanawake hawa wanakuwa wanafanya shughuli nyingi za kimaendeleo, lakini hazijarahisishwa. Kwa mfano, hawajapewa zana za kisasa za kufanya kazi zao za majumbani. Tanzania wanawake wengi ndio wapo kwenye masuala ya kilimo na wanazalisha kweli, karibu nguvu kazi yao ni 80% huko kwenye masuala ya kilimo, lakini wanatumia nyenzo gani ili waweze kufanya kazi vizuri? Wanafanya kazi za majumbani za kuhudumia familia, wanatumia nyenzo gani? Zipo kwenye bajeti gani? Pamoja na mambo kama hayo, lakini kuna ukatili wa kijinsia unaowaandama hawa wanawake, wanashindwa kufanya kazi zao vizuri. Akienda kutafuta kuni porini anakatiliwa, tunamhamishiaje kwenye nishati safi ili aachane na hayo mambo? Akienda kufata maji ni mbali, anapoteza muda, hawezi kwenda kusoma, atafeli tu mitihani kwa sababu atafute maji, atafute kuni aje apike, kengele ya shule imeshalia, amechoka, amelala. Inakuwa sio usawa huo katika fursa za kimaendeleo, na mambo mengine kama hayo katika sekta mbalimbali yamejadiliwa ili tuweze kuweka mazingira mazuri ya kumnyanyua huyu mwanamke aende sawa basi na kasi anaoenda nao mwanaume katika maendeleo, sio katika masuala ya kusema mama awe baba na baba awe mama. Ni katika maendeleo, ili wote waendelee waweze kuwa baraka kwenye nchi yao. Sasa mkutano umeisha, yako mambo matano ambayo yameainishwa yataenda kutazamwa sasa na kuwekewa mijadala ya kimipango na kibajeti. Swala la ukatili wa kijinsia litatazamwa kwa upana wake katika hizi nchi zote zilizohudhuria ili liweze kuwekewa bajeti ambazo zitaonyesha kwamba kweli tunapambana na hili jambo, lakini sio tu bajeti, sera zake katika hizi nchi zote ziwepo. Tanzania tuna bahati, tumeshairejea upya sera yetu ya masuala ya maendeleo ya wanawake na jinsia, ambapo tumeyaweka haya mambo vizuri, lakini ziko nchi ziko nyuma. Kwa hiyo kwa kubadilishana uzoefu hapa, zote sasa zinakwenda kuwa katika kasi ile ile, huku tukipimana na kutoa taarifa za vipimo. Swala la uwezeshaji kiuchumi na haki za kiuchumi, haya ni masuala ya kisera na masuala ya kisheria. Tutajilinganisha hivi sasa tunaendaje nchi za Afrika ili tusiachane. Lakini swala lingine ambalo limewekewa way forward, yani niseme yani kwamba yatokanayo, ni swala la teknolojia pamoja na ubunifu katika ajenda hii ya kuelekea usawa wa kijinsia na maendeleo ya wanawake. Hili nalo litaenda kutazamwa kama makubaliano ya kikao hiki ili tupeane taarifa za utekelezaji. Swala la nne ni katika swala la ushiriki wa wanawake katika masuala ya amani, kuna peace and security agenda, ili dunia yetu, nchi zetu ziendelee kuwa na amani, ziendelee kuwa na maendeleo na utulivu. Tuache kufanya tabia ajenda tabia nchi ikae sawa. Ushirika pia wa wanawake hapa unakuwa ukoje? Ni masuala ambayo yametazamwa, yanahitaji wanawake kupewa elimu, kuwezeshwa, kwa sababu wao wakiwa nyumbani, amani ikaanzia nyumbani, amani itaenda tu katika maeneo yote na katika sekta zote. Lakini katika afya, wanawake hawa tunawatazamaje? Kama Tanzania imepiga hatua chini ya uwekezaji wa Dr. Samia Suluhu Hassan katika masuala ya afya. Je, nchi zingine zikoje? Wamekuja kujifunza kwetu, lakini na wenzetu katika maeneo ambayo wako mbele tunatakiwa sisi kwenda kujifunza kwao. Mambo haya matano ndiyo tunaondoka nayo mbele. Kila mkutano wa mwaka tutakaokuwa tunafanya tutakuwa tunayapima. Na mimi nikawaambia Tanzania si tumeshakwenda mbele, tumeshaanza miongozo ya ushirikiano na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, ili tunapokuwa tunafanyiwa kaguzi mbalimbali, pia eneo hili liwe linatazamwa kama yale ambayo tumekubaliana kwenda nayo yanatekelezwa kwenye sekta zote. Maana ajenda hii sio ya wizara moja, ni ajenda ya sekta zote. Sasa ili wote waweze kutekeleza, lazima kuwe na jicho la mfuatiliaji wa kutuambia hela mmepanga ndio, hela zimetumika ndio, lakini pia zimetumika vizuri katika ajenda hii ya kuhakikisha kuna maendeleo yenye usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake.